Kuna mambo ya kuzingatia ili kupata ujauzito katika muda sahihi. Kwanza kabisa nizungumze swala zima la ujauzito. Inapotokea kwamba mama au familia wametafuta ujauzito kwa muda fulani, huwa inakuwa changamoto. Lakini niseme kabisa kwamba sisi kisayansi tunasema familia ambayo imeanza kutafuta ujauzito ikishafika zaidi ya mwaka mmoja, ndipo hapo sasa tunaweza tukaanza kusema kuna kaugumu kidogo ka kupata ujauzito. Kwa hiyo kama hujafikisha mwaka mmoja, sisi kisayansi tunasema huo ugumu bado haujaonekana sana. Lakini niseme vile vile, wakati mwingine huwa tunakuwa na taharuki kubwa sana, lakini unaweza kukuta baba ni mzima, mama ni mzima, lakini kuna mambo mengine ambayo yanaweza kusababisha ujauzito usipatikane virahisi, pamoja ya kwamba mama na baba wote ni wazima. Katika somo hili nitazungumzia vitu vichache vya muhimu. Kuna vitu vingi sana, lakini vitu vichache vya muhimu ambavyo vikizingatiwa sasa vitasaidia kujiridhisha kwamba ni kwa nini labda ujauzito haupatikani kwa wakati. Maeneo ambayo ni muhimu basi kapo au baba na mama wanaohitaji ujauzito ni muhimu kuyapitia ili kujiridhisha kwamba kama kuna shida irekebishwe au kama kuna jambo la kufanya lifanyike. La kwanza kabisa, mwanamke yeyote yule anayeitwa mwanamke, kama anaweza kuona hedhi zake za kila mwezi vizuri katika hali ya ukawaida wake, ni uhakika kabisa kwamba kwa asilimia zaidi ya 60 yeye anaweza kapata ujauzito. Kwa hiyo mwanamke yeyote yule unayejiona kila mwezi unaona hedhi yako vizuri bila shida, ni asilimia kubwa sana una uwezo wa kupata ujauzito. Sisemi 100 kwa sababu kuna mambo mengine ambayo nitayazungumza. Nini maana ya kuona hedhi? Ukiona hedhi mama au dada, maana yake ni kwamba umepevusha yai. Kama hedhi yako ni ya kawaida, kama ni unaenda siku 4, siku 3 ambazo ulianza kuanzia ulipovunja ungo, na unaenda hizo hizo kwa kiwango cha damu ambacho ni kile kile kizuri, maana yake kila mwezi unapevusha yai. Kwa eneo la kwanza kabisa ambalo mojawapo ambalo ni kubwa ni hilo hapo. La kwa ukiona mwanamke anaenda hedhi zake vizuri, asilimia kubwa kabisa ni kwamba anapevusha yai na yuko vizuri kwa asilimia 60. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini vile vile twende eneo la pili. Eneo la pili ambalo mara nyingi kapo nyingi hukosea ni kwamba kuna siku wanaziitaga siku za hatari. Sisi kitaalam tunaziita fertile period. Yani muda wa urutubisho ambao unakuta mwanamke anakuwa katika siku ambazo ni za urutubisho, kwamba akikutana na mwanaume mbegu zinazohitajika zikipatikana anapata ujauzito. Kwa hiyo wengi hupishana na huo muda, si muda mkubwa, masaa 24 mpaka 36. Kama mbegu na yai vitakutana, basi ni rahisi sana kupata ujauzito. Kwa katika eneo ambalo kwa research yangu niliyofanya kidogo baada ya kuona wagonjwa wengi, nimegundua kwamba watu wanashindwa kuzihesabia hizi siku. Kwa hiyo nina watu zaidi ya 5 au 6, tulipima vipimo vyote wakawa wako sawa, lakini tukazingatia, tukasaidiana kuhesabu zile tarehe ambazo ni fertile period au siku za hatari wanavyoziita mtaani, basi wameweza kuconceive na wengine wana watoto, wengine sasa hivi ni wajawazito. Kwa hilo ni eneo la pili ambalo ni la muhimu sana, na watu wengi hukosea hapo, zile siku ambazo ni za yai linahitaji kurutubishwa. Na kuhesabu nako watu wengi huwa wanapata changamoto, lakini mimi wateja wangu huwa ninawasaidia kuhesabu. Kila ikifika ule muda, basi tunawasiliana na wasaidia kuhesabu zile siku, na imeonyesha mafanikio makubwa. Hilo ni eneo la pili. Eneo la tatu ambalo nalo ni la muhimu sana ni eneo la mirija. Wakati mwingine unaweza kukuta mwanamke anaona siku zake, lakini mirija haiko sawa.
Kama mirija haiko sawa, ni eneo ambalo linaweza likakusababishia ukashindwa kupata ujauzito kwa wakati. Kwa hiyo huwa tunaenda hatua moja hadi nyingine. Hatufanyi vipimo vyote kwa wakati mmoja, lakini moja hadi nyingine, wakati tunaendelea kujaribu zile tarehe zetu ambazo ni fertile period au tarehe za hatari. Hilo ni eneo la tatu la muhimu sana. Lakini eneo lingine ambalo huwa tunapenda kuliangalia vile vile ni eneo la homoni. Homoni wakati mwingine huwa zinacheza, unaweza kupata period au menses au ukaona zile siku zako, lakini ukakuta kwamba hukupevusha yai. Kwa hiyo tunapenda vile vile kuangalia eneo la homoni, hasa wanawake, ili mzunguko wao uende vizuri. Kuna homoni nyingi zaidi ya 8 au 10 ambazo huwa zinaungana, zinafanya coordination ili kufikia mwanamke apevushe yai na aone siku zake vizuri. Kwa hilo ni eneo la nne. Eneo lingine la msingi sana ambalo huwa nalo ni la muhimu, ambalo lina changamoto kidogo nalo, ni mbegu za kiume. Ni eneo la tano ambalo ni la muhimu sana. Kwa hiyo eneo hilo nalo ni la muhimu kwa sababu changamoto tulionao sisi wanaume ni kwamba ili mwanaume umpe mwanamke ujauzito kwenye ile pigo au ejaculation moja, Kiswahili wengine wanasema bao, lakini ejaculation ile moja ni lazima iwe na mbegu zisizopungua milioni 15. Sasa kuna trick nyingi. Trick zenyewe ni kwamba unaweza kukuta baba na mama wanaenda siku za karibu karibu, mbegu za baba zinapungua. Zikipungua mbegu za baba, hata wakienda zile siku ambazo ni za hatari au fertile period, mama hawezi kupata ujauzito. Ni eneo lingine ambalo nimelifanyia utafiti, nimekuta ule uzingatiaji wa zile siku unapishana na wingi wa mbegu za baba, hata kama yuko kawaida. Akifanya hivyo mbegu hushuka na ujauzito huwa ni ngumu kupatikana. Hilo ni eneo la tano. Hayo ni maeneo matano ambayo ni ya muhimu kuyapitia baada ya ule mwaka mmoja wa kuona kwamba ujauzito haupatikani. Kwa hiyo hayo ni maeneo muhimu sana ambayo tunaweza tukayapitia, na tunapogundua shida katika eneo lolote lile huwa tunachukua hatua, na tukichukua hatua kuna mambo mengi yanaweza kufanyika. Na eneo la tano ambalo ni la mbegu, wakati mwingine sisi wanaume huwa tunakuwa na mbegu zilizopungua, lakini uzuri ni kwamba wanaume wanaojitolea kuja na wake zao inapotokea shida, tukigundua hiyo shida, kwa wanaume ni rahisi sana kurekebisha hilo swala la mbegu kuwa chini, inakuwa rahisi. Na ninao mifano ya wateja wangu wengi tu ambao walikuja, wanaume walikubali kuja, na kiukweli mbegu zikawa chini, lakini baada ya kupata matibabu wengine wana watoto, wengine wake zao ni wajawazito. Kwa hiyo tusiogope kufanya vipimo, na vile vile tuwe na ushirikiano kati ya baba na mama kwa ajili ya kujenga kizazi chetu kinachokuja. Kingine ambao ni eneo la sita na la mwisho kuzungumzia kwa siku ya leo ni lishe. Lishe ni muhimu sana kwa wote wawili kwa ajili ya kupata mtoto ambaye ana afya njema. Ikumbukwe kwamba ni mbegu na yai vikikutana ndiyo mtoto anapatikana, si madawa yanayoleta ujauzito. Kama kuna shida ya utofauti kidogo wa madini au vitamins mwilini, unaweza kutumia hizo, lakini ni mbegu na yai vinaleta mtoto. Tusidanganyike. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.